Karibuni sana kwenye kipindi hiki. Nikupongeze wewe uliyepata nafasi katika mchana wa leo, lakini pia nikukumbushe kwamba kama una rafiki yako ambaye unajua uaga yeye anakupaga linki na yeye hajaingia bado leo, mkumbushe, mwambie kwamba kipindi kimeanza. Kama kuna mtu alikuleta na wewe leo ukawepo hapa na yeye ukimwangalia hayupo, unaweza ukamtumia linki ukamwambia kipindi kimeanza, mwambie maombi yameanza, mwambie ibada ya mchana imeshaanza. Kwa hiyo kuwa balozi pamoja nasi kwa kumkaribisha rafiki yako, kumkaribisha ndugu yako, lakini hata kama sio yule ambaye tumemzoea kila siku, unaweza kumkaribisha mtu mwingine kabisa ambaye ni rafiki yako, ni ndugu yako wa karibu, ni mtu ambaye mnashirikiana katika mambo mengi, unaweza kumkaribisha kabisa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea, umetuma linki yako na mtu amekaribia. Barikiwe sana na Bwana. Barikiwe sana na Bwana. Na tunaendelea na kipindi chetu cha mchana huu tena, tunaendelea tena kipengele chetu na tunamshukuru Mungu. Tumeanza toka siku ya tarehe 1, tukawa tuna vipindi vitatu na tukamaliza tarehe 1, tukaja kwenye siku ya tarehe 2 ambayo ilikuwa ni jana, na tumekuwa na vipindi vitatu vile vile, vikawa ni vipindi 6. Lakini pia Mungu ametupa neema katika lango hili la mchana huu wa leo, tumekuwa na kipindi kingine ambapo ni siku yetu ya tatu. Tumekuwa na kipindi kingine tunasema ni kipindi cha 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi chetu cha 7. Karibu tumtumikie Mungu kwa pamoja kwa neema yake. Na somo tulilonalo katika semina yetu ni kutoka kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa 9 na ule mstari ni wa 15 mpaka ule mstari ni wa 17. Mstari ni wa 15 mpaka mstari wa 17. Na somo letu lenyewe limekaa katika mtiririko wa kimaombi, ama limekaa katika kona ya kimaombi. Ni somo, lakini hapo hapo ndani kuna agenda ya maombi ambapo inasema muombe Mungu amsemeshe Samueli kwa ajili ya kusudi lake kwako. Muombe Mungu amsemeshe Samueli kwa ajili ya kusudi lake kwako. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo zuri mno ambalo Mungu ametupa katika majira haya. Ambalo Mungu ametupa katika majira haya. Jana mchana nilisema una uwezo wa kumuomba Mungu, na nikatoa vipengele kadhaa vya kumuomba Mungu. Kwa hiyo waliokuwepo jana mchana walisikia, na lakini waliokuwepo alfajiri pia Mungu alisema nasi, na katika mchana huu wa leo tena Mungu ana kitu cha kusema nasi tena. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Tega sikio lako upate kupokea kile kilicho cha kwako. Somo letu linasema muombe Mungu amsemeshe Samueli kwa ajili ya kusudi lake kwako. Kwa ajili ya kusudi lake kwako. Kwa hiyo unaweza ukamuomba Mungu. Jambo la kwanza ambalo natamani kukuonesha hapa, una ruhusa ya kumuomba Mungu. Unayo ruhusa ya kumuomba Mungu na Mungu akakujibu. Unayo ruhusa ya kumuomba Mungu na Mungu akakujibu. Kwa hiyo unaweza kumuomba Mungu amsemeshe Samueli wako kwa ajili ya kusudi lake kwako. Nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Nehemia. Kile kitabu cha Nehemia. Asubuhi tuliangalia kile kitabu cha Luka mlango wa 18, tukasoma zile habari pale. Na waliokuwepo asubuhi, Mungu alituhudumia kwa namna ya pekee sana. Mungu alituhudumia kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo katika lango la mchana huu wa leo, nataka turudi pale kwenye kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia. Nehemia, fungua kitabu cha Nehemia, ule mlango ni wa kwanza. Nehemia ule mlango ni wa kwanza. Nehemia ule mlango ni wa kwanza. Fungua kitabu cha Nehemia, ule mlango ni wa kwanza. Fungua kitabu cha Nehemia, ule mlango ni wa kwanza. Naomba tuanze kusoma pale kwenye mstari wa 5 na wa 6.
Tuanze pale kwenye mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Labda tusianzie mstari wa 5 na wa 6 maana hautanielewa vizuri. Hebu tuanzie pale kwenye mstari wa kwanza kabisa. Tuanzie pale kwenye mstari wa kwanza kabisa. Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Maana yake nini? Huyu ni Nehemia alikuwa anajielezea, yani anajizungumzia. Unasikia anasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Anaposema nilipokuwa, maana yake anatuonesha kwamba aliyeandika habari hii alikuwa ni yeye. Kwa hiyo Nehemia alijiandika yeye mwenyewe kilichotokea. Ndio maana nasema hapo mwanzo nasema habari za Nehemia, maana yake mambo, maana yake historia ya Nehemia. Biblia inasema alipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia. Unaona hii habari ilivyo, eh? Yaani anajielezea mtu gani ambaye alimjia, anaitwa Hanani. Hanani ni mmoja kati ya ndugu zake walimjia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari ya Wayahudi waliopona. Nami nikawauliza habari ya Wayahudi waliopona, hao watu wa uamsho waliosalia katika hao watu wa uhamisho waliosalia katika habari za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nehemia anasema ndugu yake anaitwa Hanani alimtembelea, na alipomtembelea alimtembelea akiwa na watu wengine waliotoka Yuda. Katikati ya watu waliomtembelea kutoka Yuda, anasema nami nikawauliza. Maana yake Nehemia kuna habari aliyokuwa nayo kutoka Yuda. Habari ipi? Anasema hivi, nami nikawauliza habari ya Wayahudi waliopona. Maana yake kabla ya kupata hii habari, Nehemia anatuonesha ya kwamba alikuwa ana habari kwamba kuna vita iliyokuwa inaendelea Yuda na kuna watu waliokufa kule Yuda. Ndicho ambacho Nehemia anatuonesha kwamba katikati ya ndugu zake kuna watu waliokufa kule Yuda. Kwa hiyo Nehemia anapoanza kuuliza hapa kwamba nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, maana yake alitaka kujua ile vita iliyopigwa ama ile shida iliyotokea kule, je, kuna watu waliopona? Hao watu wa uamsho waliosalia katika habari za Yerusalemu. Mstari wa 3 nasema hivi, mstari wa 3 nasema hivi, wakamwambia watu wa uhamisho, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa kwa moto, umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Okay. Kwa hiyo swali ambalo Nehemia aliwauliza au alimuuliza Hanani ambaye ni mmoja kati ya ndugu zake na wale waliokuwa wamekuja, majibu aliyompa yalikuwa ni haya. Wakamwambia, maanake walianza kumjibu watu wa uhamisho, watu wa uhamisho waliosalia katika ile wilaya, katika wilaya ile wamo katika dhiki nyingi. Manake wamekufa ndiyo, lakini waliosalia, waliobaki, masazo yaliyobakia. Yani biashara yako imepitia kwenye hali ngumu, yani miaka 3, lakini mpaka saa hii mtu anakuambia aisee, hivi biashara yako inaendelea hii jamani? Hivi pale ulipoajiriwa bado upo pale? Yule bosi wako vipi? Hivi mshahara umepanda? Halafu wewe unaanza kumjibu sasa, unamwambia rafiki yangu, acha tu, niko pale kwa sababu sina pa kwenda. Unamwambia niko pale kwa sababu sina pa kwenda, sababu yaani kukuta nina pa kwenda ningeshaenda, lakini acha tu. Mtu anakuja anakuambia vipi ule mradi wako wa kuku unaendeleaje? Maana nilipokuacha kipindi kile nilikuwa nimekuta kuku 10 wamekufa, vipi saa hii wapo? Najikongoja tu. Yaani wamebakia watatu wanne, lakini ndio hivyo najikongoja tu rafiki yangu, nitafanyaje sasa?
Maana sasa nikiacha huu mradi sina kitu kingine cha kunilisha. Nikiacha hii ofisi sina kitu kingine cha kunilisha. Ndio maana inabidi jikongoe tu na huu mradi. Sio kama kuna mtu amenielewa kidogo hapo. Nehemia anawauliza watu habari ya mambo ya Yuda. Hawa watu wakaanza kumwambia, wanamwambia nini? Watu wa uhamisho waliosalia huko katika ile wilaya, katika wilaya ile wamo katika ziki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kwa hiyo hawa watu hawana ulinzi. Kwa nini nasema hawana ulinzi? Kwa sababu ukuta wao umebomolewa, malango yao yameteketezwa kwa moto. Kwa hiyo moja, wamebakia wachache. Mbili, wapo katika dhiki nyingi. Tatu, wako katika mashutumu, yaani wanapitia kwenye hali ya mashutumu. Mashutumu maana yake nini? Maana yake fedhea, maana yake dharau, maana yake wanasodolewa na maneno. Si mlisema mna Mungu nyie, tumuone Mungu wenu yuko wapi? Si kila siku mnaingia kwenye ibada za morning glory, mko wapi? Sasa mnaingia kwenye ibada za lunch prayer, mko wapi? Sasa mnaingia kwenye ibada za evening prayer, mko wapi? Mbona kila siku unasema unaomba, huyo Mungu wako yuko wapi? Wapo katika hali ya dhiki nyingi. Wapo katika hali ya dhiki nyingi. Kila siku unamwomba Mungu, lakini hiyo ofisi yako haijawahi kubadilika. Kila siku unamwomba Mungu, lakini kila siku pamoja na kumwomba Mungu kote haujawahi kupanda hata level ya kupangisha nyumba. Kila siku unaishi kwenye nyumba hiyo hiyo 30,000. Kila siku kiwango chako ni hicho hicho, tena unaishi korokoroni huko uswahilini ndani. Yaani ukimsikia anavyoomba kama kichaa, lakini anaishi mahali pa ajabu kweli kweli. Waambie wait and see. Waambie ngoja na uone. Waambie wasubiri na waone. Kwa hiyo Nehemia alipouliza lile swali, akajibiwa, akapewa majibu juu ya yanayoendelea katika Yuda, juu ya yanayoendelea katika Yerusalemu. Akapewa majibu. Majibu yake yalikuwa ni haya, ya kwamba wamo katika hali ya dhiki nyingi. Kuna biashara za watu zipo kwenye hali ya dhiki nyingi. Kuna kazi za watu zipo kwenye hali ya dhiki nyingi. Kuna mipango ya watu ipo kwenye hali ya dhiki nyingi. Kuna watu walikuwa na mipango fulani fulani, hiyo mipango ambayo ingewasaidia leo kuweza kutekeleza mambo fulani fulani, lakini wameshindwa. Kwa sababu gani? Sababu hiyo mipango haijatimia, hiyo mipango haijakaa sawa, hiyo mipango haijaenda kama walivyotarajia. Kwa hiyo yale mambo yamesimama mpaka leo. Biashara yako unajikuta biashara ilikuwa inaenda vizuri, ulishapanga mipango ya biashara ikawa imekaa vizuri, lakini ghafla unajikuta unapitia katika hali ya dhiki nyingi, katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Mashutumu maana yake nini? Madeni yanakuzunguka, unadaiwa huku, unadaiwa kule, unadaiwa kwenye kikoba, benki na kudai huku, unadaiwa, mtoto hujamalizia ada ya shule, hiki kimetokea, hiki kimetokea. Una utulivu ndani, umefrustrate, umechanganyikiwa, uko hovyo. Hata ukiambiwa Yesu anaweza, nasema kama anaweza aweze kwanza kulipa haya madeni yanayotaka kunitoa roho. Unamwambia mtu Yesu anaweza, anaweza vipi? Ameniacha, huu ni mwaka wa 4 sina kazi. Anaweza vipi? Huyu Yesu anawezaje? Huu ni mwaka wa 4 mimi sina kazi. Huu ni mwaka wa 4 wa 7 sijapata kazi. Huu ni mwaka wa 8 mimi kila siku napitia katika hali ya mateso na mahangaiko mengi. Madeni yananizunguka, nimejitahidi kutibiwa, nimetoka kwenye hospitali hii kwenda kwenye hospitali hii, kila hospitali nimezurura na kuzunguka. Ikiisha shida hii inakuja hii, ikiisha shida hii inakuja hii, ikiisha shida hii inakuja hii. Najiuliza maswali, najiuliza maswali kwamba nitatoka hapa lini? Nitatoka hapa lini? Nehemia akapewa majibu, akaambiwa haya unayoyaulizia mpendwa, hawa watu wapo katika hali ya dhiki nyingi. Huyu mtu madeni yanamzunguka saa hii, Huyu mtu amekosa kodi ya nyumba sahi. Tulimlipia ada ya chuo lakini amedisco. Tulimlipia ada ya chuo lakini amesap. Wapo katika hali ya dhiki nyingi. Biblia inasema kwenye mstari wa 4, hata ikawa aliposikia hayo maneno akaketi akalia. Asema hata ikawa niliposikia hayo maneno, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Nehemia alipopewa ile habari juu ya yanayoendelea Yerusalemu, juu ya yaliyotukia Yerusalemu, anasema niliposikia maneno hayo nikaketi kwanza. Maana yake alitafuta utulivu. Alitafuta utulivu. Alipotafuta utulivu, anasema hivi, nikalia na kuomboleza. Maana yake nini? Maana yake alianza kufanya tathmini katikati ya kitu kibaya sana ambacho wapendwa wengi tunafanyaga mara nyingi tunapoingia ama tunapokumbana na matatizo. Wengi wao ama wengi wetu tunaamuaga kwa yani hatunaga utulivu kwenye maamuzi. Tunakurupuka kwenye kuamua tukifikiri kwamba tuna sort ile shida, kumbe ndo tunaongeza shida nyingine. Unajikuta umetoka hapa unaenda kwa fulani, unatafuta mawazo, unatafuta ushauri, unatafuta hiki, unajikuta umelost. Kuna binti ambaye alikuwa anasoma chuo. Alipokuwa anasoma chuo, baba yake ni mkali sana, ni mkali mno. Baba yake ni mkali. Nikisema mkali, sio mkali unaojua ukali wa kawaida, yaani ukali wake akakupiga na kupiga kama mwizi. Kwa bahati mbaya, yule binti akapata ujauzito mwaka wa mwisho wa chuo, alipokuwa anamalizia chuo. Alipokuwa amepata ujauzito, yule binti akapaniki kwa sababu ya ujauzito. Akapaniki kwa sababu ya ule ujauzito. Akaenda kwa marafiki zake, akatafuta ushauri kwa marafiki zake. Wakamwambia hakuna njia nyingine, ni kutoa. Kama baba yako amesema atakuua, ni bora utoe hii mimba. Akatokea binti mmoja rafiki wake wa pembeni akamwambia usitoe mimba, acha hiyo mimba ikue, usitoe. Akasema hapana, baba yangu ataniua. Akaenda akamshirikisha mama yake mzazi. Mama yake mzazi akatetemeka na kulia. Akamwambia, mwanangu, hatuna jinsi, ni kutoa hii mimba. Wamama mko hapa, wamama mko hapa, wamama. Yaani inafika mahali mama, mume wako unamuogopa na wewe unamuogopa mume wako kama unamuogopa Mungu hivi. It's very danger. It's very danger. Yule mtoto akaenda hospitali. Alipoenda hospitali na mama yake, dokta akamwambia, are you sure nataka kutoa hii mimba? Akasema yeye. Are you sure nataka kutoa hii mimba? Akasema yeye. Wakati ile mimba inatolewa, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Yule mtoto alikuwa anakufa. Sasa sikiliza, hakufa yule mtoto, aliingia kwenye matatizo ya uzazi, lakini jambo la pili, uzazi wake ulitolewa wote. Make sure wakati unaingia kwenye matatizo, ni maamuzi gani ama ni watu gani unawashirikisha juu ya matatizo yako. Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Kama Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana, maana yake umepeleka haja za moyo wako mbele za Bwana. Yesu mwenyewe anasemaje? Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Maana yake ametoa ruhusa kwamba ni lipi ambalo linakusumbua mama, ni lipi ambalo linakusumbua baba, ni lipi ambalo linakusumbua kaka, ni lipi ambalo linakusumbua dada, ni lipi linalokusumbua? Ni elimu? Ni biashara? Ni kazi? Ni mtaji? Ni kodi ya nyumba? Ni ada ya watoto? Ni afya yako? Ni kitu kipi kinachokusumbua? Amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Sio tu mnasumbuka, maana yake umesumbuka, ukasumbuka, ukasumbuka, alafu mwisho wako unajikuta umelemewa na huo mzigo. Sababu kuna watu wanasumbuka, wanasumbuliwa na mizigo ama changamoto, lakini hawajalemewa. Hasa Yesu anasema hivi, ukisumbuka njoo, ukilemewa njoo. Kwa hiyo unaweza ukamwelewa Nehemia.
Aliposikia zile habari ya kwamba hawa watu wanaishi katika dhiki nyingi, hawa watu wapo katika mateso, hawa watu wapo katika hali ya mashutumu. Unaweza ukanielewa kwamba kwa nini Nehemia aliposikia kwamba ukuta wao umebomolewa na malango yameteketezwa kwa moto, unaweza ukaelewa kwamba akaposema asema hata ikawa niliposikia maneno hayo, maneno yalimfell down, yalimkalisha chini Nehemia. Wewe unapotokea, tatizo linapokukumba, shida inapokukumba, changamoto inapokukumba, ni nani ni wa kwanza kumwambiaga shida yako? Ni nani? Jana niliwaambia jana ya kwamba Danieli alipokwisha kujua ya kwamba tayari saini zimeshawekwa, marufuku zimeshawekwa, Biblia inatuambia kwamba alienda nyumbani kwake, akafungua mlango wake, akaingia ndani kwake. Biblia inasema kwamba akafungua madirisha ya nyumba yake yanayokabili Yerusalemu. Anasema akaomba na kushukuru Mungu kama ilivyokuwa desturi yake mara tatu kwa siku. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe, mwenye masikio na asikie na kufahamu hili. Unapopitia mahali pagumu, ni nani ni wa kwanza? Yesu Kristo anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mama, nakuuliza katika mchana wa leo, wewe ulioko hapa katika ibada hii, nakuuliza mchana wa leo, ni jambo lipi linalokusumbua? Danieli alikimbilia kwa Bwana, Nehemia alikimbilia kwa Bwana. Wewe umekimbilia wapi? Kwa marafiki, kwa ndugu. Umekosa tu hela kidogo, shamtafuta mjomba, shamtafuta boyfriend, shamtafuta fulani, shamtafuta fulani. Wa nini? Mungu wako amepungukiwa nini? Daudi anasemaje? Tangu ujana mpaka uzee sijawahi kumuona, sijawahi kuona, sijawahi kuona aliye mfuata Bwana, aliyemtumikia Mungu, Mungu akamwacha. Tangu ujana wake mpaka uzee hakuna aliye kumtumikia Mungu, Mungu akamwacha. Wewe unamkimbilia nani? Wanadamu wana tabia ya kutuacha. Mungu hana tabia ya kutuacha. Mungu umemkosea, yuko na wewe. Hujamkosea, yuko na wewe. Bahati mbaya, yuko na wewe. Makusudi, yuko na wewe. Yuko na wewe kwenye kila nyakati. Usiku yuko na wewe, mchana yuko na wewe, asubuhi. Ni amesema hivi, ninakaa nasubiri uniambie ulicho nacho, haja ulionayo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Wana wa Israeli walipeleka ombi. Ombi lipi? Walikuwa wana mzigo. Mzigo upi? Walikuwa wanahitaji mfalme. Kwa sababu walikuwa wanahitaji mfalme, mwenye huyo mfalme walikuwa wanataka kutoka kwa nani? Walikuwa wanataka mfalme kutoka kwa Mungu. Sababu ndivyo ambavyo walimwambia nani? Walimwambia Samueli kwamba saa hii tunataka mfalme. Kwa hiyo Mungu akamsemesha Samueli. Ni mfalme yupi? Ni mtu yupi ambaye anafaa kuwa mfalme juu ya Israeli, atakayewaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti? Mungu alimsemesha Samueli. Ndio maana somo letu linasema muombe Mungu amsemeshe Samueli wako. Maana yake kama kuna mahali umelemewa, kama kuna mahali umelemewa na mizigo, mizigo imekulemea, kama kuna mahali umelemewa na mizigo, kama kuna mahali unasumbuka, maana yake unaenda na hayo masumbuko, unaenda na kulemewa na hiyo mizigo, unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, nimekuja mbele za uso wako, sina mahali pa kwenda, ni hapa kwako nimekuja, maana umeniambia ya kwamba njoo kwangu, mwana wangu usumbukaye na kulemewa na mizigo. Nami nina mzigo moja, nina mzigo wa pili, nina mzigo wa tatu, nina mzigo wa nne, nina mzigo wa tano, nina mzigo, hata kama na mizigo 100, mpe Bwana. Mkabidhi Bwana njia zako, mwite yeye naye ataonyesha mapito yako. Mkabidhi Bwana mambo yako. Nehemia anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Wewe unaomba kwa nani?
Umeingia kwenye mwezi wa 5 mpya. Leo ni tarehe 3. Una siku karibia 27 mbele yako. Umeshajua nini kita happen. Una siku karibia 28 mbele yako. Umeshajua nini kita happen kwenye siku 28 zijazo kutoka leo, kwamba nini kitatokea kesho, nini kitatokea kesho kutwa. Umeshajua nini kitatokea. Nehemia alipopewa ile habari hakukurupuka. Hakukurupuka. Anasema nikatulia. Anasema nikatulia. Anasema nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga. Kisha nikafunga. Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Niliwaambia watu hapa ya kwamba tufungeni. Na mimi sikutaka kumbana mtu. Nilisema hivi, mfungo wetu uwe mfungo mwepesi. Unapiga maji asubuhi kama ni maji ama ni juisi unapiga mchana na jioni glasi moja moja. Ukipiga mbili umeshafungua mfungo, haupo. Waliofunga Mungu awabariki. Nehemia alipopata hii habari ya huzuni alifunga. Wewe una mambo mangapi yanayokuzunguka ambayo unafikiri labda unaweza ukatoka kwa njia nyepesi? Yesu akawaambia wanafunzi, mambo mengine hayawezi yakawa, hayawezi yakatokea, hayawezi yakajibiwa mpaka kwa kufunga na kuomba. Ndicho Nehemia anachokifanya hapa. Akafunga na kuomba mbele za Mungu. Akafunga na kuomba mbele za Mungu. Anatafuta kitu gani? Anatafuta msaada kutoka kwa Mungu. Hatafuti msaada kutoka kwa wanadamu, anatafuta msaada kutoka kwa Mungu. Hakuna njia nyingine ambayo Nehemia angeweza kupata. Haipo njia nyingine isipokuwa ni msaada kutoka kwa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa uliopo katika ibada hii mchana wa leo, haupo msaada ulio sahihi, msaada wenye haki, msaada usio na manunguniko, msaada usio na mashutumu, msaada usio na dharau, usio na kebehi, usio na masharti, msaada wenye amani na utulivu, isipokuwa ni msaada wa Yesu Kristo peke yake. Anaposema njooni kwangu, nenda mbele za Bwana, usione aibu, nenda mbele za Bwana. Useme mimi nina dhambi nyingi sana, mimi na uovu mwingi sana, jana nilifanya hiki, jana nilitenda hiki, sio kama Mungu atanisikia leo. Haipo hiyo habari. Mungu haangalii jana yako, Mungu anaangalia leo yako kutengeneza kesho yako. Mungu anaangalia leo yako kutengeneza kesho yako. Ukitaka Mungu atengeneze kesho yako, usiangalie jana yako, angalia leo yako ili kutengeneza kesho yako. Amua leo, amua sasa kutengeneza maisha yako. Ni kweli jana uliharibu, ni kweli jana ulikosea, ni kweli jana ulifanya vibaya au kufanya vizuri, lakini leo unaweza kuitumia leo kuitengeneza kesho. Usijali kwa habari ya kesho, tengeneza kutoka leo na Bwana, maana ukitengeneza na Bwana leo, kesho yako itakuwa bora. Kesho yako itakuwa bora. Ni wangapi hapa ambao ndani yao wamelemewa na mizigo? Ni wangapi? Ni wangapi ndani yao unahisi kulemewa? Unahisi kulemewa kabisa. Ni wangapi? Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukutua huo mzigo. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukutua mzigo ulio nao. Ni wangapi hapa ndani yao wamelemewa na mizigo? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo. Ni watu wangapi? Ni watu wangapi ndani ya mioyo yao wamelemewa na mizigo? Uchungu umewashika, shida zimewazunguka, hawaoni mbele, hawajui kesho yao itakuwaje, hawajui baada yao itakuwaje. Wengine mlo wao wa siku ni shida. Wangapi? Yesu yuko hapa kutusaidia. Amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwake liko pumziko. Hata kama una madeni yanayokuzunguka, hata kama kuna watu unawadai, umeshawapelekea mpaka na barua, umeshawapelekea mpaka na maombi mbalimbali, hata kama kuna mahali unatafuta kazi mpaka leo hujapata kazi, ukiangalia unauona kama mwaka huu umekuwa giza, kama mwaka huu umekuwa gundu kwako. Huu mwaka haujakuwa gundu kwako kwa jina la Yesu, wala hauwezi kuwa mgumu. Huu mwaka utabarikiwa kuliko miaka mingine yoyote. Huu mwaka utaongezeka kuliko miaka mingine yoyote. Huu mwaka lazima utafanikiwa kuliko miaka ambayo uliwahi kufanikiwa, na kuhakikishia kwa jina la Kristo aliye hai ya kwamba huu Mwaka utamuona Bwana kwa namna ambayo hujawahi kumuona. Oh, kama ulishawahi kusikia kumuona Bwana, mwaka huu ndio utamuona sasa. Mwaka huu ndio utamuona sasa. Haiwezekani ukapita katika maisha ya shida na Mungu akakuangalia kwa namna hiyo akanyamaza kimya. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu haipo. Kama kwenye Mungu ni huyu huyu tunayemuomba ambaye waliwatendea watu mambo makubwa katika Biblia. Oh, na wewe ni mmojawapo katika hizi nyakati. Na wewe ni mmojawapo katika huu mwaka. Na wewe ni mmojawapo katika haya majira. Na hataanza na wewe kutoka mwezi huu wa 5 ya kwamba atasort mambo yako yote, atashughulikia mambo yako yote. Kwa nini? Kwa sababu amesema ya kwamba yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Na kutoka saa hii Bwana anashughulikia kesi yako. Bwana anashughulikia jambo lako. Kutoka saa hii nguvu ya Kristo aliye hai inashughulikia kesi yako. Usihangaike na wanadamu. Wanadamu hawana pa kukupeleka. Na wao wamekuja huku duniani kama wewe ulivyokuja. Na wao wameletwa huku duniani kama ulivyoletwa na wewe. Usihangaike na wanadamu. Hawana cha kukupa, hawana cha kukupunguzia. Ukiwapa attention ndio utakuwa umekosea. Mpe attention yako Mungu. Acha waseme, acha wakuongelee vibaya, acha wakusengenye, isikupe shida. Ni kweli saa hii una mwelekeo, waambie lakini wait and see. Waambie subiri, ngoja na uone. Waambie siku hazigandi. Watauona mkono wa Mungu juu yako. Watauona mkono wa Mungu juu yako. Watu walimsema sana, walimsema sana, walimsema sana Rahabu. Walimzungumzia vibaya kama kahaba, walimzungumzia vibaya kama muhuni fulani, walimzungumzia vibaya Rahabu. Walifikiri kwamba Rahabu hafai, walifikiri kwamba Rahabu hana maana, lakini hawakujua ya kwamba saa inakuja ya maisha ya Rahabu kubadilika. Saa inakuja maisha ya Rahabu yanageuzwa kwa upya. Watu hawajajua. Hautafia kwenye hayo madeni. Hautafia kwenye hayo madeni. Na wanaokudai na unaowadai utawalipa na wao watakulipa. Mungu ni njia. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na kuhakikishia kwa jina la Kristo aliye hai. Labda Mungu hajaniita nimtumikie, lakini kama ameniita nimtumikie, is the way. Mungu ni njia, lazima akufungulie njia, lazima akufungulie njia. Kuna jambo unalo, kuna mzigo unao, kuna mahali unahisi kulemewa. Oh, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Amesema anangojea, amesema niiteni nami nitaitika, nitawaonesha mambo makubwa magumu msiyojua. Oh, mpendwa katika Bwana, yako mambo makubwa, yako mambo makubwa ambayo dunia ikisikia masikio yao yatawasha. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika nchi hii ya Tanzania wako watu aina ya kina Samueli wa kwetu. Wako. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 2, inasema basi mfalme akamwambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mungu, ni wewe uliyemfunulia mfalme Artashasta, ukamfunulia juu ya uchungu, juu ya moyo wa huzuni aliyokuwa nao Nehemia. Nehemia alikuwa na shida kubwa juu ya nyumba ya kwao, juu ya nyumba ya kwao. Ndio maana anasema kwenye mstari wa 3, nami nikamwambia mfalme, ishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni. Iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu umekaa ukiwa, unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mfalme, ulimfunulia mfalme juu ya shida, ulimfunulia mfalme juu ya tabu, ulimfunulia mfalme juu ya huzuni, juu ya changamoto ambayo Nehemia alikuwa anapitia. Nehemia hakuanza kumueleza mfalme, bali mfalme ndiye alianza kumwambia Nehemia, mbona kama una shida? Na Nehemia akatumia njia hiyo hiyo. Baba, naomba kwa ajili ya huyu mtu aliyoko katika ibada hii mchana wa leo, juu ya changamoto yoyote anayopitia, muinue mtu kama Artashasta Bwana, ambaye Bwana Yesu akikutana naye Atakuwa jibu la majibu, atakuwa jibu la maombi ya moyo wake, atakuwa jibu la mahitaji ya moyo wake katika jina la Yesu. Maana umesema tuje kwako, tuje kwako sisi sote tuliolemewa na mizigo, tunaosumbuka na kulemewa na mizigo, na mchana huu wa leo katika jina la Yesu, na mchana huu wa leo katika jina la Yesu. E Bwana, mzigo wowote na mzigo wowote Bwana, na masumbuko yoyote ambayo mtoto wako anayo, ambayo mtoto wako Hilda anayo, ambayo mtoto wako Lackness anayo, ambayo mtoto wako Venananda Masi anayo, ambayo mtoto wako Lodiviki anayo, ambayo mtoto wako Jacqueline anayo, ambayo mtoto wako Upendo anayo, ambayo mtoto wako Doto anayo, mzigo wowote, mzigo wowote, hali yoyote ya kusumbuliwa, kulemewa na mizigo, Bwana, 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 Bwana. Nehemia alilemewa na mizigo. Nehemia alikuwa anasumbuliwa na kulemewa na mizigo kwa habari ya nyumba ya kwao, kwa habari ya makaburi ya baba yake, kwa habari ya watu wa nyumbani kwao. Alilemewa na mizigo, alikuwa anasumbuliwa. Ukamwinua mtu aina ya Samueli, ukamwinua mtu aina ya Samueli, ukamsemesha habari ya mahitaji ya moyo wa Nehemia, na yule mfalme akampa yote ambayo Nehemia alikuwa anataka katika jina la Yesu. Hawa ambao Bwana nimewataja hapa wanayo mizigo, wanasumbuliwa na mambo mbalimbali katikati ya mioyo yao, katikati ya akili zao, katikati ya fahamu zao, katikati ya fikra zao. Oh, kwa jina la Yesu, mchana huu wa leo Bwana Yesu, haja za mioyo yao na zijulikane mbele za uso wako, haja za mioyo yao na zijulikane mbele za uso wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa mwenyewe Yesu umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nawaleta Bwana mchana huu wa leo, nawaleta Bwana mchana huu wa leo kwa majina yao, kwa majina yao nimewataja hapa, nawaleta, nimewataja hapa, nawaleta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Inamtaja Witness Bwana, inamtaja Queen Bwana, inamtaja Benson Bwana, inamtaja Elizabeth Bwana. Oh Yesu Kristo mwana wa Mungu, inamtaja Elizabeth Bwana, inamtaja, inamtaja, inamtaja Rapasha Karabakoria Saka, inamtaja Thea, inamtaja e Bwana Jennifer, inamtaja Upendo, inamtaja Glory, inamtaja Helena, inamtaja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Veronica inamtaja Bwana mchana wa leo kwa damu ya Yesu. E Bwana, ikiwa peke yako Yesu umesema njooni kwangu ninyi nyote, oh, ni sisi sote tunakuja, ni sisi sote tunakuja kwa majina yetu, tunakuja kwa majina yetu, tunakuja mchana wa leo, tunakuja kwa majina yetu, tunakuja mchana wa leo, tunakuja, tunakuja Bwana, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Iko mizigo tulio nayo, iko mizigo tulio nayo Bwana Yesu. Huyu mama ana mzigo wake, huyu dada ana mzigo wake, huyu kaka ana mzigo wake, huyu baba ana mzigo wake. Oh, tuna mizigo hapa inayotusumbua, inayotulemea Bwana, tunakuja. Nehemia alikuwa na mzigo, Nehemia alikuwa na mzigo uliokuwa unamsumbua, uliokuwa unamlemea, ndio maana akaja akalia, ndio maana akaja akalia. Alipolia mbele za kwako, oh Bwana, ukamfunulia habari zake kwa Artashasta mfalme, ukamfunulia yule mfalme habari zake, na ile haja ya moyo wa Nehemia ukajibiwa na mfalme. Mfalme akawa ni majibu, akawa ni sehemu ya majibu, akawa ni sehemu ya majibu kwa Nehemia. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika nchi hii ya Tanzania, walioko ndani ya nchi ya Tanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania, inaomba Bwana wakainuliwe watu, wakainuliwe watu aina ya mfalme watakaokuwa majibu ya mahitaji ya watoto wako, watakaokuwa majibu ya mahitaji ya watoto wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Kama mfalme aliweza kujibu haja yote ya Nehemia, inaomba mchana wa leo, inaomba mchana wa leo, kila aliyeingia katika ibada hii, Mungu, kama ulimuinulia Nehemia mfalme akajibu haja zote za Nehemia, na wainulie watu katika nchi hii, wainulie watu katika nchi hii, kila mmoja kwa mkoa aliopo, kila mmoja kwa nchi aliyopo, wakainulie watu watakaokuwa majibu, watakaokuwa majibu, watakaokuwa majibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, pokea sifa na heshima Na utukufu katika mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi mchana huu. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Mwenyezi. Liinuliwe jina lako Bwana Yesu na kuhimidiwa milele. Tunapungua na kushuka Bwana, hatustahili kuchukua hata chembe ya utukufu wako. Kwa utukufu wako Kristo Yesu mwenyewe, upako wako na mfunike kila mmoja mchana wa leo. Nguvu ya Roho yako Mtakatifu imkalie kila mmoja mchana wa leo, na kila mmoja Bwana, kama ambavyo Nehemia alitendewa, na kila mmoja akatendewe katika mchana wa leo kwa utukufu wa jina lako. Upako ule ule uliokuwa juu ya Nehemia ukapate kuwa juu ya kila mmoja mchana wa leo. Nimeomba haya Bwana, nikiamini ya kuwa umesikia. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tupokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu atubariki na kutulinda. Bwana Mungu atuangazie nuru za uso wake na kutufadhili. Bwana Mungu atuinulie uso wake na kutupa amani katika haya ambayo ameyafunua kwetu kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Atufanikishie yote tuliyomuomba katika neno lake la uzima. Mungu aliyemfanikishia Nehemia mambo yote aliyomuomba, atufanikishie na sisi yale yote yaliyomo ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu mno kwa ajili yenu mlipata nafasi ya kushiriki pamoja nasi katika maombi haya mchana wa leo. Barikiwe sana Bwana. Lakini pia namshukuru sana mke wangu aliyepata nafasi ya kukumbusha baadhi ya watu kushiriki pamoja nasi katika maombi ya mchana. Lakini pia wewe ambaye umemkaribisha rafiki yako, umemkaribisha ndugu yako na akaweza kushiriki pamoja na sisi. Tunaona kuna watu wageni hapa. Mungu awabariki sana nyinyi wageni mlioingia katika siku ya leo. Tunaamini ya kwamba kuna mkate wenu ambao Mungu ameachilia kwa ajili yenu.